Hey, asante sana Mr. Speaker. Mimi kwa majina ni Kennedy Songa Songa. Hiyo ndiye jina yangu. Hiyo hata kwa ID hiyo ni hivyo tu. Kennedy Songa Songa. Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward, Kamgundo Location. Hiyo iko Kenya. Mimi point number 1. Hii njaa. Wale wote walipigia Ruto kura ndio wameleta hii shida ya kuvamia vitu za Uhuru. Kama unajua wewe ndiye ulipigia Ruto kura, wewe ndiye mtu amefanya Uhuru aone challenges anaona saa hii. Hakuna mtu wa Azimio alienda huko. Hata kusema tu kweli, hakuna mtu wa Azimio alienda huko. Raila alisema tuingie kwa barabara. Hata mtu kama mimi hakuna, hata there is no need kubeba mawe. Makarau jana walicollaborate mapema sana. Walikubali. Juu hata hao wako njaa. Kwani vile unaona ile tiaga zinakuja na force, bila chakula utatupa? Baba huwezi tupa. At least sisi unakula ukitoka kwa nyumba. Umejua watu wa Azimio, sisi tumezoea na maisha ngumu. Mtu kama mimi hata use unga pesa ngapi mimi nitanunua. Hata watu wanyoe pesa ngapi bado nitanyoa. Lakini ukiona ndevu zinakuja, kuna wengine wanakubali na ndevu zangu. Mwanaume bila ndevu wewe si mwanaume. Na tena huwezi fikiria. Wacha tu proceed. For example, mtu aingie kwa nyumba, apate uko na mwili ndogo kama hii yangu na una ndevu na anagusa kichwa za watu, anataka ajue mwanaume ni nani. Bila ndevu atajua mwanaume ni nani? Hawezi jua. Sasa nikigonga point namba 1. Nashukuru Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ameleta kazi. Kazi gani? Monday jana tulikuwa kazi. Masla ndio wako kazi, maslas kama sisi. Hata kama wanasema ukirudi, bwana, unaona tajiri akikimbia, akiacha hata 100 kwa barabara, ukiingia nayo, hiyo ni ya unga. Ukiona watu wameenda kwa barabara wanatoka kama wanacheka, umejua Mungu anaongeza Raila Amolo Odinga mwaka ngapi? Umejua maandamano ya siku moja, hiyo ni miaka 5. Juu watu wengi wamekula. Juu Raila anapenda watu wake. Hii ndio kwa sababu hata Gachagua mwenyewe anaita Raila Amolo Odinga baba. Ruto mwenyewe anamtambua anaita baba. Ama Gwambo, unajua Gwambo inamaanisha nini? Nani anajua kitu Gwambo inamaanisha? Hautajua. Utajua baadaye. Sasa mimi nataka kusema, kama unajua uliingia kwa shamba ya Uhuru jana, baba hauna mani. Vile ule msichana amesema mtu atakoa, utatoa vitu zingine kwa tumbo yako. Ni mbaya. Na kitu usiwahi jaribu kuingia kwa kampuni ya Raila Amolo Odinga. Usiwahi jaribu kugusa vitu za yani family ya Oginga Odinga. Utakwama, sijui utafanya nini hapo. Hata utakufa mpaka na girlfriend wako wote. Unaona Luoland mzima. Luoland mzima kusema tu kweli, hakuna familia tunapea respect kama familia ya Oginga Odinga. Sababu gani? Raila hana saa ya kung'ang'ana na watu. Saa hii watu wote walipigia Uhuru kura, wanapigia Ruto kura, wanafuata Raila, wanakuja mbio, wanakuja mbio, wana kakitu.
Hata hao wanasumbua watu hapa, hao watoto wako na njaa wanakujanga hapa kupora watu kwa maduka za hapa Kayole. Walipigia Ruto kura. Walikuwa wanasema hapa hapa tu. Hapa hapa tu mimi nikiona wakasema wapangwingwi, wapangwingwi si uchawi. Saa hii ende uimbie Ruto upangwingwi. Gachagua atakugonga kweli kweli. Jaribu. Jaribu, jaribu tu kuingia kwa hiyo ofisi. Ofisi ya Raila kuingia ni rahisi sana. Tunasanyana tu hapa alafu tunaimba tu Ruto must go. Gate unaona tu open hivi, ingieni. Enda tu watu uimbe ya Ruto, Ruto tan 10, tano, tano tena, tano tena. Atasema bwana mimi bado sijui 2027 itakuwa aje. Sababu gani atasema hivyo? Raila amekanyaga kukanyaga. Na mimi tunasema Raila, kama hii maandamano, kama hii kutoka kwa barabara tunatoka kwa barabara, itafanya uende tu kwa State House direct. Raila atasema hata kesho tena turudi. Lakini kama ni kuweka bei ya unga chini, mpaka wale wa vijana wanapora watu hapo watanunua unga bei cheap. Raila achana naye. Sawa. Mimi sina time ya kubembeleza mtu mara nini. Kushikwa utashikwa. Hiyo siku yako ya kufinywa ikifika utafinywa. Lakini kama bado, mimi nasemanga tu, kuna kitu nilisema hapa. Harusi ni nne. Harusi ni nne. Kwa Biblia harusi ni tatu, lakini harusi ya nne, moja ni ya kuzaliwa. Ya tatu, ya pili ni ya kuoa. Unaweza oa na unaweza achana naye. Juu wanawake siku hizi ni shida. Ya tatu ni lazima upende usipende. Hiyo ya kifo, hata kama utakufa watu baba utakufa. Lakini ya nne, ya kama we ni mwanaume, ukijua we ni mwanaume, we ni mwanaume, bwana mbona utoki tufanye hii kitu pamoja? Hiyo ni ya Raila Amolo Odinga. Toka kwa barabara tuimbie Raila Amolo Odinga ingie kwa State House. Hiyo ni harusi ya nne. Fanyie Raila Amolo Odinga kazi. Fanyie kazi. Kazi gani? Hata kama mtu anaweza sema siendi kwa barabara. Mtu anaweza sema sababu gani Ken Songa siendi. Lakini wale wana support tu Raila Amolo Odinga juu ya Ken Songa. Hata nikae tu kwa nyumba, maombi naombea Raila Amolo Odinga, hata Mungu anasikia. Lakini huwezi sema mimi niko sawa na sikose kuenda kwa maandamano ya Raila Amolo Odinga. Kama TV ndiye sioni niko naye kubwa juu ya Raila, kama news na Raila Amolo Odinga mimi nitaona, lakini kama ya Ruto mimi sioni. Eh? Hata watu wale walikuwa wanakulanga kwa hoteli wakiona TV, unaona kama siku hizi wanaona. Sawa, asanteni.